Ndugu zangu, serikali inapotoa ruzuku maana yake ni kujenga uwezo mkulima aende akafanye kazi zaidi, azalishe zaidi, yeye apate zaidi na mapato ya serikali yawe makubwa zaidi. Sasa nikiangalia takwimu zilizoko hapa kwa mkoa wa Mtwara kwa mfano, mwaka jana tulitoa ruzuku ya bilioni 51.9, lakini kwa takwimu za pesa zilizokusanywa za mazao, fedha zilizorudi kwa wakulima ni chini ya ruzuku iliyotolewa. Na hapa tunasema shilingi moja ya ruzuku ikazalishe shilingi 3 mpaka 5 kwa mkulima. Lakini kama mtakuwa mnachukua ruzuku kubwa, mazao yanayozalishwa yanaleta fedha ndogo, hiyo itakuwa haina maana. Tunaleta ruzuku kuwajengea uwezo wa kuzalisha. Ruzuku shilingi moja ikazae shilingi 3 au shilingi 5. Wewe ufaidike na serikali ifaidike. Haina maana kuleta ruzuku halafu mazao yanakuwa madogo. Niungane na waziri wa kilimo, nendeni katayarisheni mashamba, nendeni mpulizie mikorosho, dawa zimeletwa, salfa imeletwa, mambo yote yako hapa mikononi kwenu. Kinawashinda nini ili na mikorosho zisizaliwe? Mimi sielewi. Ndugu zangu, nendeni kafanyeni kazi. Serikali inaleta ruzuku kwa bei kubwa, kwa gharama kubwa, nendeni kafanyeni kazi. Nizungumze na wagawaji wa pembejeo hizi. Najua kuna ujanja, mnafanya ujanja wa kuleta takwimu za uongo na kuwanyima wakulima pembejeo. Naomba sana, naomba sana madiwani, lakini pia viongozi wa vyama vya ushirika, simameni imara wakulima hawa wapate pembejeo zinazoletwa na serikali ili wazalishe kwa wingi, serikali ipate na wenyewe wapate. Haitakuwa na maana. Tumefanya tathmini ya mwaka jana, mwaka huu tunaleta ruzuku kwa mkoa wa Mtwara bilioni 105. Mategemeo yetu mazao yatakayozalishwa yazidi kiwango hiki, ndiyo matarajio yetu. Sasa ikiwa mtazalisha chini ya kiwango kinacholetwa cha ruzuku, hii itakuwa haina maana, na tutaangalia vingine kuto kuleta ruzuku, kwa sababu ruzuku haisaidii mkulima kwenye kuzalisha.